Naam, hali gani ndugu mtazamaji wa TWM Media mahali popote pale ulipo, nikukaribisha tena katika wasaa mwingine. Tuko hapa katika mazingira ambayo unayaona na tuna mwanamama hapa mbele yako atakwenda kujitambulisha mwenyewe na tuko hapo kufanya nini zaidi. Mama, habari yako?
Nzuri.
Salama?
Salama.
Naomba sauti kidogo tafadhali. Hebu ambie watazamaji hapo wanaokutazama uko hapo kwa kitu gani, nini ambacho kinaendelea zaidi?
Niko hapa kwa ajili ya sherehe ya mwanangu ambaye anaitwa Lilian, aligraduate, ndio tunamwandalia sherehe yake kwa siku ya leo.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo ndo hayo mambo ni fire, tunawakaribisha wote wakaribie tusherekee pamoja.
Anaitwa Lilian, aligraduate kwenye masomo gani?
Masomo ya Enyo.
Annuals. Kwa hiyo amemaliza high school au amemaliza college?
Amemaliza high school.
Amemaliza high school.
Ndio.
Labda matarajio yako kama mama mzazi, utamwandalia mazingira kwenda college au ndo hapo hapo amemaliza, anataka aingie kwenye campus sasa kupambana na kazi?
Yani ndo hapo hapo, yani anaenda direct college ya.
Aende direct. Watu wengi sana wanapomaliza au watoto wao wanapomaliza high school ni vigumu sana kwenda kwenye college. Hususan katika community yetu wa Wabembe, mtu anapomaliza high school hapo amekuwa amemaliza kila kitu. Wewe umeona kitu gani mpaka ukaamua kwamba mtoto wako umpeleke kwenda college?
Yani ametaka mwenyewe, yani sikuwa wa kulazimisha, mwenyewe ametaka aingie kwenye college.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni rahisi kiasi gani mtoto anapoamua kwenda college, na tunajua hapa kuna gharama ambazo zinafanyika kwenda huko college. Umejipangaje na imekuwa rahisi kiasi gani kwako ku afford gharama hizo za kumpeleka mtoto kwenda college?
Yeye ametoka na alama nyingi kule ambapo aliposoma, ndio kwa maana inahitajika aende college.
Mhm. Kwa hiyo wamepewa ile scholarship.
Yes.
Okay, government inaweza gharamia kila kitu kwa ajili ya masomo yake.
Kila kitu, yes.
Sawa, unawaambiaje wakina mama wa hapa Nashville, Tennessee kwa hiki ambacho unachokiandaa leo na sherehe yako itaanza saa ngapi?
Nawaambia wamama wote waikae mkao wa kulia ili tukutanane pamoja kwenye ukumbi.
Mkao wa kulia. Sawa. Kumbi. Mhm.
Ukumbi ila ukumbi ni wa kanisani pale kwenye kanisa ya mchungaji Alanga Ngaboemo.
Mm. Ndio.
Sherehe itaanza saa 9:30 inaisha mpaka saa 12:30.
Mpaka saa 12. Okay, na tunaona kabisa sherehe yako inaonekana kumalizika mapema sana. Na kama tunavyojua mazingira hapa, wakina mama kujitokeza kwenye masherehe inakuwa ni vigumu sana. Na sherehe yako nasema kama itamalizika mapema sana. Unawaambiaje wakina mama wale ambao wanapenda kuchelewa sana kwenye masherehe, na ukitazama muda ni mfupi sana, hakuna muda mrefu sana wa kuanza kwamba anaweza kujitokeza saa 1, saa 2. Unaona, wao na wakina mama ambao wana kidogo wanapenda kuchelewa kama shangazi yetu Mama Nyazo anapenda kuchelewa sana kwenye masherehe. Unamwambiaje?
Yaani ndio kwa maana nawaambia, yani wajitayarishe mapema.
Ndio.
Kwenyewe wanajua secret ya sherehe za kanisani.
Mhm.
Sherehe za kanisani huwa zinaanza mapema na zinaisha mapema.
Mapema.
Kwa hiyo wajiandae mapema. Yaani ambaye atafika ile saa 12, hiyo ukumbi wa kanisani sio kama ukumbi huu wa kawaida.
Atakuwa na nafasi tena. Okay.
Huu ukumbi wa kufika saa 11, saa 12, huu ukumbi ni wa kanisani, wajiandae kufika mapema kwa maana sherehe inaanza mapema na inaisha mapema.
Mhm. Imemalizika. Ndio. Kumalizika mapema.
Yes.
Na mtazamaji wa TWM Media, kama ulivyosikiliza, tuko hapa kwenye maandalizi ya sherehe ya graduation ya mtoto wetu ambaye anaitwa Lilian, si ndio?
Ndiyo.
Na mama mzazi hapa akatoka kuzungumza na anawakaribisha sana wanamama hapa Nashville, Tennessee kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumsupport kwa kile ambacho amewaandalia. Vyakula ni vingi sana vinawasubirieni nyinyi, na sherehe itaanza saa 9 pale na kumalizika saa 12. Kwao wanawasihi zaidi muweze kujitokeza mapema ili muweze kumaliza sherehe mapema zaidi sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Vunja mifupa kama bado meno iko, vunja mifupa kama bado meno iko. Utakujalia ukishapoteza muda wako, utakujalia ukishapoteza muda wako. Profitez de l'occasion quand il est temps. Profitez de l'occasion quand il est temps. Vous regretterez d'avoir perdu votre temps pour rien. Vous regretterez d'avoir perdu votre temps, pamba pamba. Profitez de l'occasion quand il est temps. Profitez de l'occasion quand il est temps. Vous regretterez d'avoir perdu votre temps pour rien. Vous regretterez d'avoir perdu votre temps, pamba pamba. Fikiria kama ungali bado.
Jana, tengeneza maisha yako, saidie jamii yako. Masiku miaka zinaenda hazitarudia, eh. Masiku miaka zinaenda hazitarudi tena. Kwa hivyo chunga ndugu yako, usipate wale wabaya. Kwa hivyo chunga ndugu yako, usipate wale wabaya.
Yoka bisengo lola, bisengo lola. Ofandi na bisika oyo eleki na likolo. Ofandi na bisika moto akoki kokoma te. Le ciel est ton trône, la terre est ton marchepied. Nkolo Yesu azali Nzambe. Yesu mema biso, tofanda na yo, tosepela na yo. Nkolo Yesu mema biso, tofanda na yo, tochamuka na yo, libela seko na seko. Babeteli nga lisolo te, namoni na miso na ngai. Babeteli nga lisolo te, namoni na miso na ngai. Lisolo ya bolingo na yo, namoni na miso na ngai. Lisolo ya bolamu na yo, namoni na miso na ngai. Natangi na Biblia, namoni misala na yo. Biso mpe tozomona Nzambe Biblia azosala. Biso mpe tozomona Nzambe Biblia azosala. Biso mpe tozomona Nzambe Biblia azosala. Biso mpe tozomona. Jésus, encore une fois, on y va. Azosala, biso mpe tozomona Nzambe ya majabu azosala. Biso mpe tozomona Nzambe ya babondo azosala. Biso mpe tozomona. Nazwa kimia oyo mokili ekokopesa te o. Ezalelaki ngai makasi, ekomeli ngai pete. Mabanga basimbelaki ngai etongeli ngai ndako. Nzambe Biblia azosala. Biso mpe tozomona Nzambe Biblia azosala. Biso mpe tozomona Nzambe ya Kalamba azosala. Biso mpe tozomona. Ça sent l'atmosphère du ciel. Allez, on y va. Bolingo ya nga na Yesu, ya suka te o. Yango bolingo ya nga na Yesu.
Awa na se, eh. Yemba kombo yo. Ah. Yemba kombo yo. Kitoko Yesu, eh. Alléluia. Awa na se, eh. Na kombo minganga, na kombo bakisi, na kombo bakonzi, na se na moye. Na bakombo nyonso awa na se, eh. Yemba kombo yo. Oh. Abongi na nkembo nyonso. Eklezia kota Tambola na Yesu elongo. Bakristu kotambola, tambola na Yesu elongo. O ndeko tambola, ah, tambola na Yesu, Yesu eh. Tombwama, Yesu tombwama na yo eh. Alléluia. Etombwama, Yesu tombwama na yo eh. Likolo ya maladi, likolo ya kozanga, yaya tombwama na yo eh. Ah. Likolo ya bandoki, likolo ya kolela, Shilo tombwama na yo eh. Ah. Oh Yesu tombwama na yo Baba. Omosantu tombwama likolo na nyonso. Totomboli, tomboli, tomboli kombo na Yesu eh. Totomboli yo likolo na nyonso Shilo. Tombwama yo fandi na nkembo. Otombwama na yo mosantu eh. Mololo, mololo, mololo. Tombola Yesu likolo na nyonso. Ah. Eh. Bina, bina, binela Yesu, bina. Bina, bina, binela Yesu, bina. Bina na yo. Bina, bina mpo olakisa Nzambe kapesaka yo makasi. Pema na bomoi. Ah, bina na yo. Hey! Tolobi tembe esili, Nkolo Yesu alongi. Tombolaka misapi mibale, signe ya victoire. Eh! Tembe esili ye, Nkolo Yesu alongi ye. Tembe esili ye, Nkolo Yesu alongi ye. Anyati Satana na ekulusu, azwi elonga apesi eklezia ye. O tembe esili ye, Nkolo Yesu alongi ye. O banguna balobaki lobaki, mokolo ya misato basutuki ye. Yesu e, elombe mobali, alonga liwa, afandi na nkembo, mosusu azali te, bobele Yesu. Ei Yesu e, a Yesu e, alonga maladi, anyata bandoki, apanza banchore, aleki na nkembo, elombe mobali ye, nabeteli ye mololo, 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 mololo. Hey! Ah!
C'est ça. Aïe, c'est ça. Pour Jésus. Hey.
Bougez, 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 bougez.
Ah, mpona Yesu. Aïe, c'est ça. Mpona likambo na ngai, elombe mobali, Nzambe alola, nga moko nakokoka te. Ah, Yesu molongi. Ah. Abina nanu, abina bien, elombe mobali, abina Yesu, bina nanu, bina Yesu, binela Yesu, elombe mobali.
Bina bien, ah, ah, bouge na yo, ah, ah, bina bien, mpona Yesu, bouge.
Ah, Yesu oza champion.
Tembe esili ye, Nkolo Yesu alongi ye. Tembe esili ye, Nkolo Yesu alongi ye. Yesu e, elombe mobali, anyata Satana, abuka minyololo. Bouge lisusu mpo na ye. Zambi wakweza na raison. Chilombo wani mema, ei Shaddai wani wa bamoyo. Wakushila.
Yoza monene papa, yo otonda na nguya.
Yanga vita mokonzi nkumu monene, naluka yo na bangomba baveye bajeune baretraite, zamba bantoma zamba milimo ya basakoli. Maladi nini olembana nango ye, bobola nini Jehova okoka te kosilisa, probleme nini Goliath nini yango efelo nini okoka te kokweyisa. Talanga mwana nakomi na suka, liboso mai ya monana, nsima nanga mampinga ya Falo. Moyoki losambo tozongi na yo, otikala jamais koyokisa soni baye batalelaka yo. Belela Nzambe oyo, belela Nzambe oyo, benga ya zoyoka, benga ya kosala, senga ya kopesa, luka ya zananu, ye moyoki losambo azali fidele. Bamokili balingi bayeba wapi Nzambe na ngai, Nzambe ya ngai oyo avandaka na lola, akabola bibale na biteni mibale, akitisa moto utalola baprofeta Baal basambwa, akanga minoko ya bankosi ye moto ya minei na moto, abengali wa pongi akufa mpe asekwa. Soki okiti te defete ekotinaka ya basantu. Haleluya. Soki osali te matanga ekotina ngambo na ngai. Talanga mwana nakomi na suka, liboso mai ya monana, nsima na nga mampinga ya Falo. Moyoki losambo tozongi na yo, otikala jamais koyokisa soni baye batalelaka yo. Sala ya minene nalingi namona, Papa fungola talola, nokisa tamvula, Yesu longolanga soni, Papa yembisanga nzembo ya sika, ngai naleli mpe mingi, s'il te plaît sekisanga nanu, Baba sikia maombi, mfalme wa dunia, mimi minalia sana, Mungu wa milele. Yo moto oza quelque part ozoluka elongi na Nzambe, laisse-moi te dire qu'il agit déjà, sans le changement, sans l'exaucement de Dieu. Fini le temps de pleurer, c'est plus le temps de te lamenter. Ekomi ntango ya kosanjola Nzambe, ntango ya kosala masanjoli. Masanjoli edeblokaka basituation difficile. Alléluia. Ya Nzambe, masanjoli ya boye ekitisaka nkembo na se, louange ya boye efongolaka lola na Nzambe, masanjoli ya boye eningisaka trône na Papa. Yango Polo na Silas bayembelaki yo.
In as little as 30 seconds. Well, that's SurveyMonkey.
Habari ya saa hizi wakina mama, naenda kualika wachungaji wa kanisa hii, labda wanakuwa na neno ya kuongea. Karibuni mbele, asanteni. Wachungaji karibuni mbele, labda mna neno kwa mtoto wetu Lenian.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, nashukuru sana kwa kuona nyuso za watu wengi ambao wamefika hapa kwetu kwa ajili ya sherehe ya mtoto wetu. Ni neema kubwa sana kupata nafasi hii ili tupate kujifunza kuhusu mapaswa yetu Sisi wanajamii, elimu ni ufunguo wa maisha. Kugraduate sio mwisho wa masomo, bali ni nafasi nzuri ya kupata kuendelea na elimu. Neno la Mungu. Tunapochunguza maandiko matakatifu katika kitabu cha Mezali sura ya 4 mstari wa 13 pana neno. Mezali 4 mstari wa 13, neno linasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema kwamba tumkamate elimu, tusimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Hilo ni neno zuri sana, neno linalotuhimiza kushika elimu, kuendelea na majifunzo ni jambo la muhimu sana, sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Maendeleo, kuna wimbo mmoja usemao kwamba maendeleo hata iwe ya namna gani, ikiwa haiko chini ya uwezo wa Mungu ni kazi bure. Tusome, tujue Mungu yupo na Mungu ndio anatuwezesha kwa mambo yote tunayoyafanya. Ninakumbuka mtu mmoja ambalo anaitwa kwa jina la Sauli. Katika Agano Jipya kuna mtu anaitwa kwa jina la Sauli. Huyo Sauli alikuwa na magradi na magradi na magradi ya elimu, alisoma sana, alikuwa na hali ya juu sana, lakini elimu yake haikumtambua Yesu Kristo. Na kwa sababu haikumtambua Yesu Kristo, ndio maana alikuwa akitesa kanisa, akitesa kanisa. Lakini siku moja alipoomba ruhusa ya kwenda Damaski kwenda kuangamiza kanisa, alikutana na Mungu njiani, nuru ikamumulikia usoni, akaanguka. Alipoanguka akasikia sauti ikisema, ni nani wewe? Wewe ni nani unayenisumbua? Basi akasikia tena sauti ikisema kwamba inuka mahali ulipo na uingie mjini, wakuambie lile utakalofanya. Basi wakati huu alienda kuwekewa mikono, macho yake mkatoka vitu kama vile magamba, jina lake likageuzwa, alikuwa Sauli akaanza kuitwa Paulo, na yeye akawa ni chombo kizuri kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujifunza ni jambo nzuri sana, lakini maendeleo yote tunayoyafanya yawe chini ya uongozi wa Mungu. Hapo Sauli alipogeuzwa na kuwa Mkristo, hapo sasa alianza kufanya mambo ya ajabu sababu ya elimu yake aliyoipata. Aliandika vitabu 13 katika Agano Jipya. Yeye ana vitabu 13 na inakisiwa kwamba ni vitabu 14. Kuna kitabu kingine hakitaji jina lake, lakini watu wanasema ni kitabu chake, ndio 14. Basi kwa hiyo alikuwa mtu mwenye kugeuka, alikuwa chombo kizuri kwa kazi ya Bwana. Tunapoelekea kwa wazazi wetu waliopo mahali hapo, ningependa kuwahimiza vizazi wenye kuwa hapa, tusukume watoto wetu kufuata elimu. Tumekuja huko ambapo tumekuja katika nchi ya tatu, faida kubwa tulio nayo ni ile ya kupeleka watoto wetu shule waende kuelimika, ni jambo la maana sana. Ikiwa tukifanya hivyo, tutakuwa tunafanya jambo zuri sana. Lakini pamoja na hayo, kuna changamoto ambazo zinaletwa na watoto wetu. Watoto wetu wana changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza, Kukatisha masomo ovyo ovyo sio jambo la busara. Pili, swala la kuoa na kuolewa ni changamoto nyingine ambayo inafanywa na watoto wetu. Tatu, watoto wanapenda sana kuingia kwenye makampuni haraka bila kusoma. Hilo silo jambo nzuri. Kwa hiyo ningesihi wazazi wenzangu waliopo mahali hapa, tuhimize watoto wetu wazingatie elimu, sababu elimu ni uzima wetu. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Basi kwa kumaliza, napenda niseme kwamba ulimwengu tunaoishi siku ya leo ni ulimwengu wa maendeleo, ni ulimwengu wa kiteknolojia, ulimwengu wa ujuzi. Unaomba watu wenye kusoma, wasomi. Kwa hiyo watoto wetu msikose kusoma. Kusoma ni kwa maana sana, lakini ulimwengu unakokwenda unaenda kwa mambo ya maendeleo, na maendeleo bila kusoma huwezi ukafanye lolote. Huo ni ushauri ambao ninaacha kwa wazazi. Muendelee kusukuma watoto wetu kwa kusoma, hapana kuingiza watoto haraka haraka kwenye makampuni au watoto kujiondosha kutokufanya mambo ya masomo, wanaingia mambo ya kuoa na kuolewa, sio mambo mazuri sana. Kwa hiyo huo ni ushauri ambao nimekutoa siku ya leo, ya kwamba tuzingatie elimu, sababu elimu ni uzima wetu. Na Bwana asifiwe, amen. Pamoja na kwa kumaliza, ningependa wachungaji wenzangu ambao niko nao pale, mwinjilisti wetu waje hapa. Huyu mtoto tuache, tunaomba Mungu kwa ajili ya huyu mtoto na watoto wengine ambao wamemaliza masomo na wengine ambao wamo njiani. Ni vizuri kuzingatia sana shule. Karibu.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema nzuri umeifanya katika siku ya leo. Huyu ni binti wako, ulimjua tangu tumboni mwa mama yake, na ulijua siku ya leo kama itafika. Na tumesimama hapa tu kama mashahidi kuonyesha kwamba Bwana alichokifanya siku ya leo ni kukuheshimisha Mungu, kwamba anakutumainia, anakupenda na anakuweka kipaumbele katika mambo yote. Na kwa sababu hiyo tunakwenda kumweka mikononi mwako. Ningekuomba Bwana, acha Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maisha yake. Acha awe picha hata kwa wengine kwamba hajaishia hapa, bali hii impe muhimizo kwamba aendelee na elimu ili kesho apate maarifa ambayo itasaidia na wengine na wengine. Asante kwa sababu neema hii itaambatana na yeye kwa kila namna yoyote ile. Fungua fahamu zake, fungua akili zake, maana amekupenda wewe Mungu na amekutumainia, na ndio maana amekupenda siku ya leo uwe faida kwa watu wote, wajue kwamba wewe Mungu ndiye uliyemwezesha. Sifa zikurudilie Bwana. Acha neema iambatane na yeye anaporudi hata manyumbani, tawala nyumba yao wanaoishi ndani. Acha Roho Mtakatifu awe mwalimu mzuri wa kumwelekeza na kumpa elimu katika kila jambo atakaloligusa, lipate neema mbele zako kupitia jina la Yesu.
Asanteni sana wachungaji, Mungu awabariki. Naenda kumkaribisha mama mzazi wa Lilian akaribie hapa, naye labda na neno la kuongea. Karibu mama. Karibu mama mzaa chema, karibu mama. Mama, mama huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, yaani nakuja hapa mbele zenu, nitatanguliza kwanza samahani. Samahani, samahani inamaanisha na maana yake, kwa kuwa wengi najua wametokwa na bumbuazi. Mama Eliza, mtu mwanazoea vitu vya masherehe ya nani? Kwa maana kwa nini amefanya sherehe kama hii? Hii sherehe nimefanya na maana yake. Mnajua hata kwenye Biblia wanasema mpeni Mungu aliye Mungu na Kaisari mpeni ya Kaisari. Hii sherehe nimetaka kumpa Mungu aliye yake.
Ya, kwa maana naona wengi hivi, ningekuwa eti nimefanya sherehe hii ya kibondo tu ya kawaida, kama ukumbi ungejaa, lakini ukumbi haukujaa kwa ajili wamesikia ni sherehe ambayo kanisa imeandalia mtoto wa mama Eliza. Kwa hiyo nitawaombeni msamahani, kwa maana naona iko kama nimekosea wengi, lakini hii ni nani yangu ambayo nimetaka nifanye hii sherehe ya kanisa. Kanisa imejitolea kufanyia mwanangu sherehe ambaye amefaulu kumaliza shule la sekondari. Nimetaka nimwachie kwenye mikono ya watumishi wa Mungu ili wazidi kumbariki, ili azidi kuendelea tena na tena kwenye chuo kikuu. Sawa, nilipenda kuwashukuru wote ambao waliojumuika kwa siku ya leo kuja kukutanana nasi kwa sherehe hii ya siku ya leo. Basi sina mengi ya kusema, nina zawadi kidogo ambayo nataka nitolee mwanangu.
Na tango ya pasi, hata na tango ya maladi, nga natalelaka yo, yo nde liziba ngolu e. Kombo mosusu ezali te, kaka kombo na Yesu, yango bapesa na ngai ye. Tika nabelela lelo Jésus ye, Jésus ye, akoyoka ngai Nzambe na ngai. Belela Yesu e, belela ye o, ata likambo na yo eleki mayele o. Ana bandoto na ngai ye, olobelaki ngai ye na nzela ya basali na yo, nazwa baprofesi ke na nzela na ngai ye nde libota na ngai ye ekolongwa na pasi. Yango nasengi kanisa bilaka ye, bilaka ye na bandoto opesaki ngai ye, bilaka na yo Yawe, bilaka ye Yawe o. Auta bomwana na ngai ye, balukanga na beba na maloba na bango, balakelanga mabe. Yango nasali losambo, basala na kimia te, bamona ngai te o na makita na bango baeshuwe yeye, balonga te yeye, bayoka soni ye Yawe o, bakufa soni ye, balonga te, kotikanga te yo Nzambe na ngai. Ah, fongola lola ye, eh, fongola lola e, po te bikamwa esalema. Yaya fongola lola e, ndenge Jacob amonaki, ndenge Eliya amonaki, yango losambo na ngai ye. Fongola lola e, Yawe e, e, lola e, e, papa e, Yawe na ngai. Mafuta ekitawa, bajelu baya awa, Nzambe na nga, fongola lola ye. Belela Jésus ye, kombo na Yesu e, mosusu ezali te Yawe na ngai. Kanisa bilaka ye ya bandoto e, ya baprofeta na yo Nzambe na ngai. Bayeshuwe e, bakweya na se, babatamba e, fongola lola ye, lola ye, lola ye. Yawe fongola lola ye, Yawe na ngai. Yawe fongola lola tomona bikamwe ye. Yawe fongola lola bajelu.
Tutaendelea, ila nataka niseme neno kidogo. Ya, hii zawadi ambayo nimemletea mwanangu ni zawadi ya simu iPhone 17.
Ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'Éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu. Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapa ndai ya kotikanga te. Ah, nalingi Yesu bayeba kombo ya Shilo na ngai, Nzambe oyo apona ngai, asalela uta bomwana na ngai. My God. Ah, ntango akitaka na eklezia, ah, papa e. Banjelu babeta ngonga. Eh, ngonga azomemanga na nkembo. Ay, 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 ay. Atangisaki makila.
Kama mie.
Asalaka na ngonga, alongolaka soni ya bomoi na yo, soni ya libota na yo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa mahali hapa. Tumekuja kusherehekea sherehe ya mtoto wetu, ni mlenga wetu. Sasa tunaona ni vyema tuwe mahali hapa mchana leo kusherehekea siku yake, kwa maana haiko rahisi, haiko kila mtu mwenye anafika kama hii hatua inafikia ndani, na tuna neno tunaweza kushirikiza nayo isikuwe mwisho. Aendelee tuko hapa kama ndugu zake, kama dada zake, kumsapoti na Mungu aendelee kumbariki. Amen.
Une nouvelle pour toi aujourd'hui, Yokango. Eh, eh. Lazaro aza kosekwa.
Asanteni sana Balenga, wakaka mtu mjiandae, karibuni mbele. Asante.
Asalaka na ngonga, alongolaka soni ya bomwana na yo, soni ya maladi na yo, asalaka na ngonga. Hey, atalaka motema.
Endelee na masomo. Tumeshukuru sana kwa hatua yenye amemaliza sasa hivi, na sisi kama kaka mtu tuko na zawadi ya $400.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, asante sana. Walio wengi watashangaa nimekuja kipindi cha mkata mtu, lakini mimi si mkata mtu. Mimi ni baba yake mdogo na nimefurahi sana kwa bidii aliyoiweka shuleni, na Mwenyezi Mungu ambariki sana na azidi kuwa na moyo kama huu. Pia hata hapa kama kuna wengine waendelee kuwa na moyo kama huu. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri mtataka kujua idadi ya hela ambayo nimeileta mimi kama baba mtu. Hiyo idadi itakuwa ni siri yake mwenyewe, mimi kama baba mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Lève les mains. Ressens la gloire de Dieu. Quand il descend, même les morts ressuscitent.
The world is coming to the end. You still busy to follow friends on Facebook, Snapchat, Instagram, WhatsApp, and other media. This is a time of reconciliation to God. How? Start your relationship with God, and you will have eternal life. Hallelujah! Okay. Follow, follow, daddy, follow. Okay. Follow, follow, daddy, follow. Yes. Follow, follow, daddy, follow. The leader of my life, Ejibo, hey, the way of my life, Elohim, I protect you anytime. Why you forget your His kindness? Follow God in your life, and your processes become true. Follow only way. Okay. Nitakung'ang'ania Bwana mpaka nione faida, maana ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu. Dunia hii tuishimo ni uwanja wa mapambano, bila kutembea nawe. Wenye chuki, fitina, wambea, wanafiki wataweza, maana mimi nina Yesu. Simba Nzambe, tika kolanda makambo ya bato, landa Yesu. Ai ya Soliste Losa, Fideli Londo, Joshua Promise, Wapi Pasco, Tuxedo Dona. Lombaka nile yanjakola ewe.
Kiloso na Dallas. Who is he beautiful? Jesus is beautiful. Who is he wonderful? Jesus is wonderful. Who is he helpful? Jesus is helpful. Who is he beautiful? Jesus is beautiful. Hey, wait. No one like you. Yeah, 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 I don't compare you to anybody. You are my only Jehovah El Olam, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi. I don't compare you to anybody. Yeah, yeah. No one like you. Wewe unachezeaka wapi? Unachezeaka wapi? Ya Gerard Mubake, Ibrahim Soro, Estashe kweli, DJ Double Mix, toke. Malembe malembe, pole pole, cheza pole pole. Pastere wa Onda, oza wapi chance mwana ya Martin.
Ewe mchune, epembo yetu. Ewe mchune, ilwala o. Yeah, yeah, yeah. Engele cha obe. Bochwa. Iyo ngebeni. Ona walo bakaleto. Obe inose.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tunashukuru sana kwa ajili ya mtoto wetu. Jamani, hatujue tuseme nini, maana huku tumekuja tumesikia mama yake alisema maneno mengi na wengine walisema mengi, na kweli tumeshukuru, maana tuko tunasikia kila siku mtoto wa fulani anakuja kuolewa, tunafurahia zile 30,000, lakini hazifanyi nini? Hazifanyi kitu. Lakini ikiwa mtoto anasoma ni faida sana. Mwenyewe anajua mtoto kusoma, anajua akili. Mtoto akisoma huku natembea na fyeri. Bwana asifiwe. Na tunafurahia sana kwa ajili ya huyu mtoto. Japokuwa tunafanya kafeti kadogo tu, lakini tunafurahi sana. Haleluya! Amen. Sina sauti yeye. Tunafurahi mama. Hongera. Amen.
Waliniona sina faida, waliniona miaka na miaka sina thamani. Nilipoanza kumfuata Yesu, walizoea kuniona yule yule.
Chozi la mnyonge ulipwa na Mungu, akageuza matusi na chuki kuwa baraka. Hakika huyu Yesu habagui, sitamwacha mpaka kieleweke. Oh, kwa sasa mambo yabadilika siku kwa siku, asante Mungu. Usinikumbushe yale mambo ya zamani, tupilia mbali. Waliniona sina faida, waliniona miaka na miaka sina thamani ye. Nilipoanza kumfuata Yesu, walizoea kuniona yule yule. Chozi la mnyonge ulipwa na Mungu, akageuza matusi na chuki kuwa baraka. Hakika huyu Yesu habagui, sitamwacha mpaka kieleweke. Oh, kwa sasa mambo yabadilika siku kwa siku, asante Mungu. Usinikumbushe yale mambo ya zamani, tupilia mbali. Waliniona sina faida, waliniona miaka na miaka sina thamani ye. Nilipoanza kumfuata Yesu, walizoea kuniona yule yule. Chozi la mnyonge ulipwa na Mungu, akageuza matusi na chuki kuwa baraka. Hakika huyu Yesu habagui, sitamwacha mpaka kieleweke.
When Wolf Music Speaker.
Yeah.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Usinikumbushe tena, usinikumbushe tena.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Ah, walizani ni mwisho wangu, kumbe huyu Yesu ndiyo njia.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Eiwe, nilipitia magumu, sasa nimesimama na Yesu.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Wajua maisha yangu ya kaleo vizuri ye, sasa niko bize na Mungu wangu we, sipo kule tena. Wajua storia zangu za zamani ye, mwenzangu we, isiwe fimbo ya wewe kunichapia, sipo kule tena. Kubadilisha wapenzi omie, sipo kule tena. Pia mwenye kiburi magomvi na mkozaga, sipo kule tena. Yamepita sasa ni mapya, sipo kule tena. Yesu ameshanipokea, imebaki story. Hey, hey, hey.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Matusi yale ya jana, Yesu amegeuza kuwa baraka.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Aibu yangu ya jana, Yesu ameifanya heshima.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Huzuni yangu ya jana, Yesu kaitengeneza furahi.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Oh, ya leo Yesu angalia kale, ameshayasahau yote. Ingawa watu wanajali historia yako ya zamani, wala usijalie, haitazuia alichopanga Mungu kukufanyia.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Usifadhaike kwa ajili ya wanadamu.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Ni kawaida ya wanadamu kukuongelea vibaya, kukuona una thamani,
Santu pusana tosanzola Nzambe. Alléluia. C'est parti. Come on. Toye. Hein? Pourquoi? Ye nde akela likolo na se. Moto ya mokili azo inventé, mais lui c'est le créateur. Différence ezali. Hein? Alléluia. Nabwaki nyonso. Toute ma vie c'est Jésus. Lolendo ya nini? Nayaka na eloko te, nakozonga mpe na eloko te. Bwaka nyonso na se, pesa lokumu epai ya Tata. Come on. Ouais. Soki ovandi okamwisa ngai na nyonso Nzambe asaleli yo. En tout cas soki ovandi okoétonner ngai. Hey. Qu'est-ce que tu as que tu n'as pas reçu de Dieu? Nini oza nango Nzambe apesi yo te? Yango nazotuna boye. Oyokanga bien, yokanga. Est-ce que bapapa bamama bazali? Yo mpe kobina. Pesa ye mololo ya exagération. Soki oza na malamu kosala na baninga, sala yango ntango oza na bomoi na se awa. Na lola convention ekozala te, o séminaire, o prophétie, o mariage. Un activité eza kaka moko. Masanzoli na adoration epai na Tata. Hein?
Nalola kaka louange, nalola kaka mabine, nalola kaka louange, nalola kaka mabine. Salisa bandeko na yo awa na se, sunga baveuve awa, ai salisa bana bitike awa, awe sunga bana Kongo awa, awa e.
Mbongo nyonso oza na yango wana, omonaka baorphelin te na baveuve. Hein? Jesus, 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 Jesus.
Nalola kaka louange, nalola kaka mabine, nalola kaka masanjoli, nalola kaka mabine. Salisa bandeko na yo awa, salisa baveuve awa, salisa bana bitike awa, sunga bana Kongo awa. Ye Nzambe lole elele basanjola ye, Nzambe lole alingaka bakumisa ye. Nzambe na ngai, Nzambe motema na ngai, Nzambe lole Adonai, Nzambe lole.
Alléluia. Adetoke. Jesus, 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 Jesus. Hey! Nalingi odeklare ngo lokola moto aza na bomoi. Pesa ye mololo songisongi. Alleluya.
Allez, bongama, bongama, zala prêt, sa position. Bongama, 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 ya Yesu.
Ya Yesu aleki bango, aleki bango nyonso, je confirme.
Mwana Nzambe tika lolendo,
Kesho yatakuzunguka wewe. Ukimtupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena. Ukicheka machozi ya jirani, ukilia nani atabaki? Kile unachokisema kwa hasira kinarudi moyoni, kinapunguza pole pole. Wewe sema pema, ukisema sema kwa upendo. Wewe kata tamaa ya laana, ukimwaga uchungu utavunwa mwenyewe. Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. Baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako. Yeah. Ulisema hatafanikiwa, sasa unaangalia kwa wivu, maneno yako yanakufunga miguu, unabaki pale pale, unaumia kimya kimya. Ukimdharau aliye chini, utakutana naye juu ya ngazi. Ukitia uchungu kwenye damu, utasahau ladha ya amani moyoni. Wewe sema wema, ukisema sema kwa upendo. Usiweke sumu kwenye ndimi, ukiwasha vita, vita vitabaki kwako. Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. Baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto, moto utakuchoma.
Ishigana mikenge wane mwana teleta bunda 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 mwana e mizinga e. Obe mwana ungwe yano obikonza wachanga bubala munoke bugwe ana utuma obe soyo mulomi yobe noke bugwe iyo changi abela yanulangene iyo lamyawo wane mwana ote eleche mubala wa bene mubala wa mishinga obe mikenge iyo ulami mishinga.
Obe mwana e ungwa iyano e bichanga ule mwana e ungwerera e.
Benyi batana bitangacha. Mbona busuku bwa ya ale. Na we Mwajuma aya ule ano. Ansenge ta ogosi. Abenyi bata. Ili na konda franga manga. Chetule Marekani. Karibuni milioni ntoba. Lakini shikelele waya Mwajuma jamani. Ah, ile nachoka kabisa. Endela mule achwa bino. Benyi batana vile vitangacha kabisa. Nikiteno wana pelesha pelesha yo yakaine jamani. Ile notango pika simu olo akenlo.
Amainile ano ni muchati na wane nlume nano msimu numo eki mwigizo yangene kabisa ina yakela muda wose dio nishi yakele ine onde ele enakonzwe na batu bangano eba mabo wendi bakyo obabino nabutuikelele idini ya ota bibi ine nkongo tae ine ono mwale achi falanga falanga yeto beni sikyolombena chamone einosi
Benyi batana ne mwana muchingi na buta. Nalo bota mwana muchinge wa ndume. Na yo ndilo mule achishingo nkumu ambapo motenda binyenishike nitendele. Milioni ndo obo wakondo baka ongwana ale Marekani mangu toma wakondwa. Kiosa to osa bichuba bilo wekela na makoko to ola jamani no tango bola wendume.
Iwa imanya o iwa imanya bila nsao inose ila nsao.
Ungwani obola ni mule achi. Tatona bishana no obe. Melilo la Facebook kama koje no Facebook kama koje WhatsApp. Motango osa nyumba waso abichubwa wabe abichubwa bengelo suka nyeke ngato na chango na bakeni. Lakini mukanda ni le Facebook ni montaji
Lebine na boseka mangu ichikelecha na byafalanga manga mama lumbakala yo mwandu shione ntema. Ine na obwela ine bichubwa inaso amda wase safi na eta muda wase unaotaka shina osingela ine TikTok ine juu ya achichanu ambuka nabo tona inabo obwela ini ya ota ibitomo ungwa ole bangi ba mama bakyo babile kino ngena abocho nongenile na maana nile da kweto shina osingela TikTok ine okome ine kabisa okome ine etibile byona okome mabere manyoki.
Nawa ine nawa. Nawa tata nawa. Ine nachona mbela mule achibatana na babwa ine na babwa ine na babwa ine pe. Benye kachiwane na etabile ine na babwa ine na babwa ine. Nimekomeshwa ine nyokole menda ine nyokole menda.
Olela sana, olela sana.
Ya mapendo, ya mapendo, ya mapendo, vumilia ndoa
Ya mapendo, ndoa ya mapendo, ndoa ya mapendo, vumilia eh. Ya mapendo, ndoa ya mapendo, ndoa ya mapendo, usiendi kuwaganga. Ya mapendo, ndoa ya mapendo, ndoa ya mapendo, mpende mume wako.
Gombele ngoma nyine. Gombele ngoma nyine. Banane ngoma banane. Gombele ngoma, gombele ngoma. Ay ay ay, gombele ngoma eh. Ama wane bakele kelo. Bale mambo mwebenda beni ngoma.
Wachuba tata lemba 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 ta. Ya. Eko. Korera. Akea. Oebo. Bera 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 ta. Wamaka makaba sambera ngoma ta. Aina mwabalala tapango mara masatira mangata wana somikorota. Eh baru balala tapango mare. Yalala. Ya. Ya. Walala take. Amunguta. Ya. Oebo. Akea. Amunguta. Ya. Ya.
Yele. Amongota. Ya. Ya. Bene banga banana makombelo ngoma na mikwasata. Boni boni bongo na sele boyo wayata. Yelelele. Amongota. Kambe na lomba ni wembe motako na kamba kaibe baba bale mangata. Atinda kora sambira basokar banywanyi rombata. Amongota. Yaba. Kole. Akeya. Amongota. Yelele. Yelele. Ya. Bonyo. Bonyo tata. Ya. Wama koma kawa sapero ngomata. Keba, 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 keba. Ya. Ya. Amongota. Ndeka baseleta. Toya nabyota. Kalala, kalala, ta. Amungwe. Ayatwe. Abale mulongota. Amungu tata. Tinde. Ya. Bonyo. Ya la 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 la. Ya. Kalala, kalala, tatilata. Osote mama. Osote mama. Ekwe. Kolela. Ya. Ya. Kolela ta.
Sambelo ngoma tata. Eko tata. Abenui. Abenui. Ei. Bone boni na bamama sho babo. Toye bama, toye bama, toye bama. Ingoma ya mambalo wetu lono tata. Toye, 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 toye. Abenui. Bamama sho babo. Bipembo bya mama sho, mule wale hapo. Tome bata. Tata biwangwe. Ngoma ya becho tata. Ekwe. Aini. Aini. Tata. Na wana ba mama sho ini bata. Tuyima mino mlebo bata. Mbele jane, hey. Botse bana babe ngoma ya kwetu bata. Ila bana lo mambalo wetu lolo lwasili. Ekwe. Aine. Aine. Na watata ma. Saotele mamubwela ole mibae. Saotele mamubwela ole mibae. Banafura. Omakalwa e. Aya e. Omakalwa e. Aya e. Anga e. Aya e. Muwengeracha betune nubitwalele mchelo nkambie Nyarugusu e. Muwengeracha betune nubitwalele mchelo nkambie Nyarugusu e. Alubetina akwa e. Amala mama e. Kolera ta. Muwengeracha betune nubitwalele mchelo nkambie Nyarugusu e. Muwengeracha betune nubitwalele mchelo nkambie Nyarugusu e. Breta mama amigo e. Ay ay. Mula e. Vipembo vya bana furaha moikange.
Kelo aye. Aye, aye, kengele ya maiti maolela nao bakanya bato. Kengele ya maiti maolela nao bakanya bato. Owaye. Owawawa. Aye. Ibana furata. Kengele ya maiti maolela nao bakanya bato. Kengele ya maiti maolela nao bakanya banafurahi. Owaye. Owawawa. Aye. Sha. Wakela minwa na tambweta anga kwana bonge bore awi mwami wa baengwe ibe waya. Kolela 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 kolela. Ya ta. Wakela minwa na tambweta anga kwana bonge bore awi mwami wa baengwe. Ye kwa onyota. Ye. Kolela. Wakela minwa na tambweta anga kwana bonge bore awi mwami wa baengwe. Ye. Kolela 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 takila. Amongwe. Wakela minwa na tambweta anga kwana bonge bore awi mwami wa baengwe. Ibana furata. Siwakabo awainata. Wakela minwa na tambweta anga kwana bonge bore awi mwami wa baengwe. Sadamwe pembo ya. Kolela ya onyo. Wakela minwa na tambweta anga kwana bonge bore awi mwami wa baengwe. Mama Presta kolela ta. Wanafurahi. Kolela kolela saki. Ya. Ya. Amongwe. Ehe. Yehe. Kole. Na wabo onyeta. Lemba ya yale. Lemba ya. Ye. Ya. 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 Kolela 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 sakirata. Amongwe. Aye ko. Ye. Enge wena ba mama soba. Kolela sakirata. Baba nuwala yala batasi mangwe kolota. Kolela kolela sake. Kolela la chakaba chakala kabo. Amongwe. Ya. Kolela. Ya. Onyo. Amongwe. Aine. Kolela. Amongwe. Toye. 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 Kolela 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 sake. Toye. To. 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 Amongwe. Ya. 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 Ibama bantu barayera batosima ngwe kolota. Makonde bantu bamalongesa baso. Amongwe. Ilo mamba wetolo. Aine. Toye mwana ma. Kojoy. Kolela. Aine. Ya. Ya. Amongwe. Kolela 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 sakela ma. Toya. Aine. Ya. Kolela. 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 Kolela.
Nikitafakari naona ni upendeleo. Umenibeba kama tai mbawa mwako, umenitunza kama ndege wa angani, tena umenishika kwa mkono wako Baba, hukutaka niangamie. Baba yangu nashukuru. Tena umenishika kwa mkono wako Yesu, hukutaka niangamie. Baba yangu asante. Nashukuru Baba.